6 Mstari wa
Mstari.
9 nitasoma kwa jina la Yesu. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nizalishe?
Amen.
Asema Bwana.
Naomba urudie vizuri kwa evidence.
Mstari wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nizalishe?
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nizalishe?
Asema Bwana.
Ndiyo.
Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Mimi nizalishaye, je, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Asema Mungu wako.
Asema Mungu wako.
Furahini pamoja na Yerusalemu,
Ah, haleluya. Furahini pamoja na Yerusalemu.
na Yerusalemu.
Ndiyo.
Shangilieni kwa ajili yake,
Shangilieni kwa ajili yake.
ninyi nyote mpendao,
Shangilia kwa ajili yake. Endelea. Ninyi nyote,
ninyi nyote mpendao,
rudia tena. Ninyi nyote
mpendao,
mpendwa au mtendao.
mpendao, mpendao,
Ninyi wote mpendao.
furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mlio kwa ajili yake,
Furahini pamoja naye kwa furaha. Ninyi nyote mlio kwa ajili yake.
mpate kunyonya
Ndio maana nimesema mlio kwa ajili yake mpate kufanya nini? Kunyonya nini?
na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake,
Endelea. Mpate kunyonya, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake.
ya faraja zake,
Kumbe kwa Bwana kuna faraja zake. Endelea.
mpate kukama
Mpate kukama
na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake.
kwa kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Ndiyo.
Mstari wa 12. Maana Bwana asema hivi, tazama, nimemwelekezea amani kama mto,
Maana Bwana asema hivi, tazama, nimemwelekezea amani kama mto,
na utukufu wa mataifa kama kijito
na utukufu wa mataifa nimempelekea kama kijito kifurikacho, nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa.
kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa,
Mtabebwa juu ya magoti na mtabembelezwa.
mtabembelezwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu simama na anasema
Amen.
tutawekwa kwenye magoti yake na tutabembelezwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inawezekana ulijua Mungu tu ni Mungu unayemsikiliza. Yeye anaweza kutubembeleza. Anaweza kutubembeleza, akatubeba na kutubembeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nakataa kwa mtu wa hovyo. Kwa sauti kubwa sema nakataa kwa mtu wa hovyo.
Nakataa kuwa mtu wa ovyo.
Kwa sauti kubwa sema nakataa kwa mtu wa hovyo.
Nakataa kuwa mtu wa ovyo.
Kwanza kuendelea. Unapaswa kuendelea bila kulivunja agano, bila kuliacha agano la kumtumikia. Agano lake Mungu anataka tumtumikie kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa mali zetu na kwa fedha zetu. Haleluya. Tumtumikie, maana yeye ndiye Muumba aliyetuumba hapo, na ameweka ni agano, nitumikie, na ametakwa Mungu kwenu mwenye kuwasaidia juu ya watesi wenu na adui zenu. Amen. Dhiki unazopitia haijalishi aliyesababisha nani. Majaribu unayopitia haijalishi aliyesababisha nani. Bwana mwenyewe ameandaa faraja. Bwana mwenyewe ameandaa namna ya kukubembeleza. Inawezekana ukajua tutabembelezwa mbinguni. Hapana, hapana, hapana. Tutabembelezwa kuanzia hapa duniani. Mungu leo anachange maisha ya watu. Walikuwa wanatemwa mate, anageuza wanakuwa waheshimiwa. Mungu huyu anachange watu kutoka zero wanakuwa level nyingine kabisa. Ndio maana leo watu wengi wakiona mtu ameinuka amefanikiwa, wanaanza kusema, wanaanza kutafuta details zake. Amen. Za tangu mwanzo. Bwana amesoma? Hapana. Hajasoma. Hajasoma. Ni darasa la saba huyu. Na lenyewe na akufaulu na lenyewe. Alifeli. La saba lenyewe alifeli nini? Alifeli.
Lakini angalia kwa habari ya maisha alionayo. Amen. Ni mtu mwingine. Ukisoma detail ya wazazi wake na kwao, ni maskini kabisa. Amen. Lakini unakuta huyu mtoto aliuchukia umaskini mapema. Amen. Alichukia umaskini, akauvaa moyo wa Mungu kwamba Mungu, nataka nikikua unibariki, niheshimishe nyumbani. Mungu lazima ampe. Lazima ampe. Lazima Mungu ampe. Amen. Haleluya. Sawa na leo unaweza ukatamani, Mungu nataka watoto wangu wafike mbali. Mungu anaangalia vitu hivi vingapi? Moyo wako una mahusiano gani na yeye? Akiona mbele zake yeye una hofu naye, Mungu anaona una hofu na Mungu, unafanya ya Mungu, atasaidia wanao. Akiona ni jeuri ya kwako ni ya kwako na ya Mungu hayakuhuu, hakika na ya kwako pia hayatamuhuu. Sasa ukasimame mwenyewe ukawe Mungu kwa watoto wako, usimame mwenyewe ukawe mbariki kwa watoto wako. Subutu kama vitaenda, haviendi. Tunahitaji blessing ya Mungu mwenyewe. Tunahitaji baraka ya Mungu sana. Tunahitaji baraka ya Mungu sana. Mimi nazungumza na wewe, hata uwe na fedha umeficha kwenye kibubu, hata uwe na fedha umeficha benki, nakwambia ujibaraguze useme hauna na unazo, nakwambia kabisa zitaisha. Amen. Na zitaisha huko unafanya hivi. Wanakuza nini? Unaweza unahesabu hela. Unaweza unatembea macho kuhesabu hela. Zilishaisha. Amen. Niangalie vizuri. Utakuwa ukizipeleka mara hazirudi mazima. Amen. Ukipeleka mara mazima. Mwenye kuturejeshea ni Jehova, anayeweza kukusaidia ukiwapa watu akawapa hofu ya kukurejeshea ni Mungu. Kwa lazima kabla haujawapa watu wako umekaa kikao na Mungu. Amen. Na wapa hawa watu, na umesema tukopeshe kwa neno lako, umesema tukopeshe kwa neno lako, lakini nimekuja kuchukua kanuni mimi ya kukopesha. Nakopeshaje? Amen. Zikienda zisiporudi, na hapa ni watu hao. Amen. Tunakuuliza, unaosema nitachukua vyao, umesajili? Umesajili? Yaani wewe ukopeshaji wa fedha huo serikali inatambua? Una leseni ya kwamba nimesajili mimi ni afisa mikopo nakopesha, nimefungua kampuni ya kukopesha, umefungua? Amen. Zikienda zimeenda. Zile unatafuta ugomvi na watu. Amen. Sasa kama utakopa labda mtaani, tufanye mtaani wako amekopa 10. Nyuma nyumba yako amekopa. Mbele ya nyumba yako amekopa. Mtaa wa pili pale amekopa. Hebu niambie wewe, huyu hajalipa, huyu hajalipa, huyu hajalipa. Unajua unatembea barabarani? Utakuwa unatembea hivi.